Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Naona kuna mtu anajaribu kunitia uchafu machoni ili nisione mbele, na sijui lengo lake ni nini, lakini inapaswa ajue na afahamu. Hii mimi sitokubali, kwa sababu haiwezekani wakati hali inaelekea kutulia, anatokea mtu tu anakuja kuchafua hali ya hewa. Dhumuni lake analijua mwenyewe. Nimepata wito kutoka mahakamani na aliyenishtaki namjua tena vizuri tu. Hiyo kwangu sio shida, kwa sababu najua hiyo kesi mimi hainisumbui, nitashinda vizuri tu. Lakini wakati naendelea kuangalia ni namna gani natoka kwenye hilo, nimepokea simu kutoka polisi na nimejaribu kuhoji ni nani anayenishtaki na kwa kosa gani. Nilichojibiwa, maelezo nitayakuta huko. Sasa kitu pekee ambacho mimi najiuliza ni nani kwenye kijiji hiki mwenye ujasiri, mwenye nguvu ya kunishtaki mimi kwa namna ambavyo yeye anajisikia. Yaani hiyo power yeye anaitoa wapi? Mbuzi, kati yenu nyinyi kuna mmoja wenu anashirikiana na huyu mtu?
Jojo mwali wangu, toka nimekujua kwanza unaingia kwenye umri wako wa kubalehe mpaka sasa hivi leo dada ndio umepika chakula kizuri. Leo hata sijui mtima nyongo kichwani alielekea wapi. Naona leo nyumbani leo babani umekuja leo. Mara marehemu baba na marehemu mama wote wamekufa hawajakula chakula kama hiki. Na waka huo ulikuwa unapika kwa gogo.
Mwenzangu wewe. Yaani kichakula na kila kitamu kama sijapika mimi. Wewe nini tena, mbona hivyo?
Hamna shida.
Hakuna kitu vipi na uko hivyo Salma? Hebu tuambie shida nini basi?
Wewe. Hem, tuambie una shida gani wewe?
Hamna kitu Kaima. Nilikuwa natembea haraka haraka nilivyokuwa nakuja huku. Ndio maana nimechoka.
Wewe. Sema shida nini? Yaani unaema kama hivyo afu unatuambia hamna kitu chochote da Jojo?
Unatuambiaje una shida yote umeingia hapa leo inatweta namna hii? Macho yamekutoka na juu juu tazama pigwa juu la kifua. Unatuambia hamna kitu. Hem, tuambie una nini?
Bauti yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Anajua kama umekuja hapa?
Ndiyo anajua.
Ngoja nimpigie niambie vizuri, maana sikuelewi hata kidogo.
Kiongozi, kiukweli binafsi yangu siwezi kufanya kitu kama hicho. Na unajua kabisa dhahiri shairi ulivyojizatiti kwenye moyo wangu. Kiongozi wangu, siwezi kufanya hivyo.
Unajua pale maskani kwetu mwenyekiti, kuna kijana mmoja uga anakujaga hivi na bichwa kama nazi. Yaani yule kijana hakupendi hata kidogo. Akija pale anakuja na gunia la matusi mengine sio hata anatoaga wapi mwenyekiti.
Huyo mtu ni nani?
Anaitwa Nyawawa. Nyawawa. Yaani huyo kijana ni anatukana mwenyekiti. Uwezi amini hata mimi anasha kuniambia tu wewe bwana wangu.
Na mimi naweza kuongezea kuhusu hilo swala. Kiukweli yule bwana na mimi na asilimia zake kwamba yule atakuwa anahusika. Kwa sababu yule bwana nikiwa kule mashambani, yani yeye ndio kiongozi wa kuja. Nikimwambia bwana mkubwa, tumeshakuelekeza kwamba usije huku, anakuja. Bwana mkubwa, tumeshakwambia usifike huku maeneo haya haruhusi kufika, anafika. Mimi ni kiongozi na hisi yule bwana atakuwa anahusika kabisa yule.
Sasa nisikilizeni. Yaani hii inaanzia kwenu na kwa wengine. Kama kuna mmoja wenu ananichezea mimi mchezo mchafu, hey, mnanijua mimi ni mtu wa namna gani. Sitamuonea haya mtu yoyote. Unaweza ukawa wewe mbuzi, haijalishi kama nilikupigania kwenye ukatibu. Je, kama mnahusika katika hili, basi kaombeni radhi kwanza wazazi wenu. Nitampoteza mmoja baada ya mwingine. Na kijana, si una uhakika na Nyawawa? Sasa nataka usiku wa leo huyo Nyawawa atafutwe, akamatwe na acharazwe viboko, idadi yake ianzie 1000 kwenda mbele. Na hakikisheni anajuta na anaumia kwa ujinga na upuuzi aliofanya. Na hiyo kesi huko akaifute, kwa sababu mimi siwezi kwenda polisi kuchafua jina langu. Na hili sio ombi, sio ombi, hii ni amri.
Hebu mpigie.
Usimpigie kwanza.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Hamna kitu chochote kile.
Sasa kama hamna kitu, alafu hutaki tumpigie Baruti, alafu iweje sasa tunajuaje sasa una shida gani?
Dajojo usimpigie kwanza.
Tuambie basi una shida gani wewe pumbavu?
Ongea basi.
Naogopa ukimpigia atagombana na mjomba wake.
Kwa kipi? Yaani kipi ambacho kitasababisha sisi tukiwapigia simu wao wagombane? Kimetokea nini kwa kwenu?
Hamna kitu chochote.
We Salma. Kwani sisi watu baki, si ndugu zako sisi?
Tatizo mjomba wake Baruti.
Sema jamani, kafanyaje mjomba wake Baruti?
Alitaka kunibaka.
Eh? Hata kufanyaje? Mjomba wake Baruti anataka kukubaka wewe? Yaani hao sasa ndio wamenigusa pabaya. Huyo mpumbavu kanigusa pabaya. Mjomba wake Baruti kafanyaje? Wewe, mjomba wake Baruti kafanyaje? Wewe.
Kaima vipi tena?
Wewe.
Kaima.
Yaani wewe mjomba wake Baruti anataka kukubaka wewe. Yaani hakuna mtu kuniingilia katika hili. Yaani ile familia leo katika vita walioinunua, hii hakuna mpinzani. Anataka kubaka mdogo wangu. Leo ndio patachimbika. Yaani ngoma huko huko. Kama ulikuwa unajua huko huko leo.
Jomba. Una shida gani?
Mjomba wewe acha tu, yani mtu bora hata angenitolesha kwenye mshono. Lakini hayo maumivu unayopitia mjomba hata kwenye mzani hayapimiki.
Wewe si nimepishana na wewe sasa hivi hapo getini kipindi nenda dukani. Na ulikuwa mzima kabisa. Sasa hivi narudi huko hivyo. Shida nini?
Yaani mtu kapiga shuti unaweza ukasema miaka ya nyuma ile tulikuwa tuna mchezaji anaitwa Joseph Kaniki mjomba. Yaani kapiga shuti la mbali. Yaani kama cha mchangani wenyewe tunaita kulosi dongo.
Yuko wapi sana?
Mjomba usinitajie huyo mtu, ndo chanzo cha matatizo yote mjomba. Kama unakumbuka mjomba, wakati mimi naingia hapo, usimeniambia mwenyewe mjomba chakula kiko tayari. Kosa langu mimi kuulizia chakula tu niwekewe chakula. Mjomba sijakaa vizuri na kofi. Sijakaa vizuri na jingine mjomba, nimetwishwa. Nikaona mjomba tena viruirui, sioni viruirui, sio viruirui. Basi nikasema bora nitafute maji ninawe nione mbele mjomba. Nilichezea shuti mjomba, nimeenda kuangukia sijui Manzese. Mtoto mbaya mjomba, Salma yule anapiga kuliko hata sensi ya kani mjomba.
Unachokizungumza mjomba kina ukweli mjomba? Usije ukawa unaleta mambo yako kichonganishi.
Wewe twende.
Nyanyuka wewe twende.
Kaka Ima tutaenda kesho, mtoto anaumwa huyu.
Wewe. Wewe.
Anaumwa, anajisikia vibaya.
Anataka kumbaka kesho. Anataka kumbaka kesho. Sasa kumbaka leo. Kudada deki ndo atajijua mimi nani. Nyanyuka wewe.
Kaka Ima, hatuwezi kwenda hapa sasa hivi kaka Ima, kaka Ima.
Twende wewe, usinisumbue. Wewe.
Kaka Ima.
Jojo, wewe. Wewe. Wewe nitakupigia bao la mgongo pumbavu wewe.
Basi.
Wewe ngoja.
Kaka Ima, sasa huyu amechoka, huyu anaumwa kaka Ima.
Wewe inuka bwana wewe.
Kaka Ima, kwa mabeki yao uende huko kweli jamani, si unaenda kuua wewe jamani.
Kaima usiende jamani.
Kaka Ima.
Wewe. Nakuuliza unataka kujibakisha?
Kaka Ima basi.
Wewe, hebu nipishe mimi. Wewe. Jojo.
Dajojo.
Jojo.
Dajojo.
Jojo. Jojo.
Dajojo.
Sasa jamani kitu nini tena kinataka kutokea? Jojo.
Dajojo.
Jojo. Wewe Salma.
Dajojo.
Jojo.
Yaani mjomba wewe ndio chanzo cha matatizo yote humu ndani. Yaani toka umemleta mtoto mimi napata shida mjomba, sina amani hata kidogo. Kama mmenichoka mjomba wangu, bora uniambie kabisa bwana tumekuchoka, mimi niondoke. Nitafute sehemu ya kwenda kukaa uniongee hata na mjomba wangu Emedi, maana yule ndio alikuwa ananizingatia mjomba, sio wewe. Yaani wewe mjomba kwanza ni da.
Basi mjomba, tusameheane mjomba.
Mama we dadangu, mie nakukumbuka dadangu we kwa mengi. Umeniachia mwana ananinyanyasa mjomba. Siku hizi anakula skanka mpaka mdomo wenyewe ukiona kabisa unasema huyu. Yaani ungekuwepo dadangu ungesema mwenye kweli mwanao kabadilika sasa hivi mjomba. Emedi rudi mjomba wangu, Emedi mjomba wangu anapata shida, mimi sijazoea maisha haya mjomba. Ulivyokuwepo mjomba, mimi asubuhi tunavunja yai. Mkate uko juu ya meza mjomba kipindi hicho. Lakini sasa hivi mimi ogopa kukaanga yenyewe naipata kwa shida mjomba.
Dishani. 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 Dishani.
Ima, mbona unagonga kwa fujo hivyo?
Dishani, naomba ukamsaidia rafiki yako kule. Jojo nimemsukuma ameanguka. Mpaka hapa tunapoongea hakuna tena neno moja linamtoka kinywani mwake. Sasa sijui kama amefariki au amezimia tu. Nachanganyikiwa Dishani, nakuomba.
Dajojo. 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 Dajojo.
Ameondoka.
Kumbe ulikuwa hujazimia.
Sasa mimi ningefanyaje? Ameondoka na kuuliza.
Ndio ameondoka kwa Dishani.
Haki ya Mungu nimechoka.
Sema Dajojo ni mchezo ajabu wewe.
Ha? Unafikiri mimi ningefanyaje? Mtu anaruka mabiki kama vile. Sasa ningeenda huko ningeenda kuua huko.
Kwa nini umemsukuma mwenzio sasa? Watu wanatembea na maradhi ujue.
Dishani, bahati mbaya tu mamangu alikuwa lengo langu. Naomba twende tukamwangalie tu Dishani, nakuomba mamangu, nakuomba.
Sawa basi, ngoja nifunge mlango wangu.
Jojo. Jojo umenicheza mama. Ah, Ima we. Ima. Oh, Jojo wangu. Jojo. Ah. Jojo. Kashazinduka.
Jojo, una shida gani tena?
Nimeanguka vibaya hapo chini. Sasa nikawa nahisi kuishiwa pumzi afa na nguvu mwilini.
Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Kichwa tu ndo kinaniuma sana, ni kinaniuma nahisi kama kuna watu wanatwanga twanga kinu kichwani.
Pole, uwaga na matatizo ya pressure?
Huwaga anayo. Japo ni kwa muda mrefu sana saizi hajamtokea.
Anazimiaga kabisa?
Ndiyo, na ni mara nyingi tu.
Basi sawa, kwa kuwa amezinduka, tumwacheni apigwe na upepo tuangalie hali yake. Kama ikizidi tutampeleka hospitali, ila kama itatulia itakuwa vizuri zaidi.
Kwani Jojo saizi wewe unajisikiaje?
Kaka. Si nimesema kichwa kizito na kuna watu wanatwanga humu ndani, hujanielewa?
Yaani nauliza hivi, mimi nina kesi na kina Baruti. Na nataka niende nikamalizane nao. Ndio maana ninakuuliza wewe saizi unajisikiaje?
Mwache tu atulie, atakaa sawa.
Sasa kaka Ima, si msubiri kwanza dada kae sawa. Na hali yake hii kweli unataka tena ukaendeleze huko ekaeka. Na ukienda huko kuyaanzisha mambo yatakuwa makubwa. Kwa sababu na huyo Baruti hata ukubali mjomba wake kwa alichokifanya.
Yaani huyu Ima anachonizidi mimi ni kukosa uvumilivu tu.
Nishakuwa Ima tena sio kaka yako. Kwa hili dogo tu ndugu unajivua, si ndivyo?
Kwani jamani, kuna nini kimetokea?
Dishani wewe tulia tu. Hii nyumba kusema uingilie itakupasua kichwa. Na matatizo ya hii nyumba tumeona hayatoshi, tukaamua tuunganishe na matatizo ya nyumba nyingine. Basi ni matatizo juu ya matatizo. Kwa hiyo wewe kama unaenda kazini nenda tu, usije ukachelewa.
Jamani. Aende kazini wapi kaka Ima? Huyu mwenzako ameshindwa kwenda kazini kwa sababu ya hicho kisirani chako.
He, Jojo.
Yaani ubaki baki tu niangalie nitapokuwa sawa uondoke. Maana hapa nilipo hiki kichwa sikielewi kabisa. Yaani kama kitintali inacheza humu ndani.
Nakwambia kabisa kama mna kikao mimi msinishirikishe kabisa. Naomba niache mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine.
We koma! Tena shika adabu yako wewe, vikao utaviweza. Utakiweza sasa hivi na utakiweza baadaye pia. Ole wako. Yaani ole wako hapo piga hatua.
Mimi wakumbaka Salma.
Yaani umeupangilia uongo wako kisi kwamba mimi nitaamini maneno yako na nitapuuzia maneno ya ubinti, si ndivyo?
Mimi labda niwaambie tu kitu kimoja. Huyu si ndo ndugu yenu? Si ana mimba huyu? Asa hiyo mimba niache, niache usiniguse Baruti. Niache.
Kiongozi, mbona sielewi lakini umemtuma uende akasachi, anaenda kusachi nini ndani kwangu?
Kitoto kimalaya kweli hiki. Wewe si mke wa mtu wewe?
Hapana, tuliachana.
Hey, yaani wewe kuacha juzi tu leo na mwingine.
Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzi chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi. Naomba, naomba unilinde, usiniache Mwenyezi.